Maimuna sehemu ya 16. Karibu msikilizaji, tusonge mbele katika simulizi hii, ikiwa leo tunaitazama sehemu ya 16 ya simulizi hii. Sehemu ya 15 tumeishia pale ambapo Maimuna kaenda kwa rafiki yake kwa ajili ya kuomba ushauri ili aweze kumkubalia kijana ambaye kwake anatamani zaidi kuwa naye katika mahusiano tofauti na mumewe ambaye ni baba watoto wake Roman. Je, ni kipi ambacho rafiki yake atamwambia? Atamkubalia aendelee na wazo lake ama itakuwaje? Endelea na simulizi ya Maimuna katika sehemu ya 16.
Kumbuka ulikotoka na Roman kakujali kwa mangapi? Hebu amka, acha ujinga huo wa kupata hisia na mtu unayemuona muhuni. Hivi umewaza mmeo akisikia hayo ya wewe kubusiana? Kumbuka mmeo ana pesa, usizani ufuatiliwi. Na kwambia ukija kumpoteza Roman utakuwa umeharibu kabisa maisha yako. Wewe naomba acha kumuwaza huyo kijana, naomba kaa naye mbali dia. Utarudi kijijini usipoangalia, maana mwanaume aliyekupenda kwa dhati akikuchukia huwa ni kipimo kile kile cha alivyokupenda. Kumbuka yote hayo, na pia humjui huyo mkaka vizuri kabisa. Hebu kaa naye mbali asije kukuharibia ugali wako. Aliongea ukweli kabisa Mary. Akili ilinikaa sawa kweli kabisa. Nikija kufumaniwa nitafukuzwa mtupu kabisa na Roman jamani. Kweli acha nikae mbali na huyu kaka. Niliongea mengi na Mary kisha nikakata simu. Nilikaa kutafakari, mara mlango wa duka langu ulifunguliwa. Aliingia muuzaji wa Rona na kimfuko akasema ameagizwa na bosi wake. Nikasema nini? Niliuliza maana nilitaka kukataa. Akasema ni simu ulionunua. Nikasema ha, asante. Akasema haya, mimi naenda sister. Nilifungua kimfuko, kulikuwa na boksi mbili za simu. Moja niliyonunua, nyingine ni kama yangu iliyovunjika. Nikatabasamu, huyu mtu ndo wa kumkimbia huyu. Ona sasa, kanipa simu mpya bure. Nifanyaje sasa hapa? Nilitoka nje mbio nikamuita yule kijana wake. Bahati nzuri ya kufika mbali. Akasikia akarudi. Nikasema nadaiwa shilingi ngapi? Akasema udaiwi bosi. Bosi kasema nisikudai kitu. Nikasema sawa, mwambie asante sana. Akasema sawa. Nilihamishia simu katika simu mpya, lakini cover nikaweka lile lile ili mme wangu asihoji. Mida ya saa 2 mimi nilirudi nyumbani kama kawaida. Niliwaambia kina Manka wawe wananiandalia vitu vya kupika ili nikifika nipike. Hivyo nikafika na kupika. Bebi alirudi kwa kuchelewa, alisema alikuwa na vikao. Tulikuwa tukaenda kuoga wote, kisha tukapanda kitandani. Bebi alianza kuhitaji mchezo, nikajua tu anataka penzi. Kiukweli sikupenda kumpa, maana hata nilikuwa sisisimki. Aligundua akasema, bebi, kuna nini? Mbona uko sawa? Nikasema sawa bebi, niko sawa, labda uchovu tu. Akasema sawa basi sifanyi sana. Nikasema sawa. Aliendelea kufanya vitu vyake, nikaanza kumwaza Rona. Niliona kama niko naye basi, na mimi nilionesha ushirikiano kwa bebi siku hiyo. Nilimpa penzi tamu sana, nilijituma mno. Roman alifurahia sana, asijue mwenzie nilikuwa namuwaza mtu mwingine. Tulimaliza sasa kufanya, akasema mke wangu unanijulia sana, na leo hii umenipa penzi tamu sana bebi. Nikasema jamani usijali. Akasema nakupenda sana, sijui nikijua unanisaliti nitakufanya nini bebi. Naomba tulia mke wangu, mimi nawatafutia maisha mazuri sana wewe na wanangu. Naomba usidanganyike na hao walamba lipsi. Mimi nilistuka kwa nini kasema hivyo. Kajua kuhusu Rona nini? Bebi akasema umenisikia eh? Mbona hujibu? Nikasema nimesikia bebi, siwezi kufanya hivyo. Maisha yaliendelea, nilianza rasmi kumkwepa Rona. Mwezi ulipita sijamuona. Mimi niko busy na duka langu pale Kariakoo. Tulikuwa na utaratibu wa kuchangiana kwenye matatizo na sherehe kubwa. Hivyo kuna mkaka mmoja ni mfanyabiashara mwenzetu, alikuwa anaoa, hivyo akatuomba tuwepo katika kamati ya maandalizi. Nikakubali na nilikuwa nahudhuria vikao, lakini kikao cha mwisho sikuhudhuria sababu mwanangu wa kiume aliteguka mkono, nikapigiwa simu na kina Manka. Hivyo ilibidi nirudi nyumbani na kumpeleka mtoto hospitali. Wakati kikao cha mwisho ambacho ndicho cha kugawana majukumu ya harusi kinaendelea. Kilipoisha kikao nikapigiwa simu kuwa niko kamati ya vinywaji na wakaka wawili. Nikasema sawa. Siku ya harusi iliwadia, mimi nikijua naenda na bebi, lakini bebi akasema ana safari ya kikazi, hivyo akasema niende na Manka. Nikasema sawa. Nilimtafutia Manka kinguo na mimi nikatafuta gauni langu matata. Nilijua kuna watu wengi na mimi napenda sifa, Hivyo nilivaa gauni zuri mno, huku Mary kichwani kashafanya yake. Basi nimenoga hatari. Kutokana na kuwa katika kamati ilibidi tuwahi. Hivyo mapema mimi na Manka tuliwahi ukumbini. Nilimkuta mkaka mmoja ambaye yupo naye katika kamati ya vinywaji. Tukapanga vinywaji mpaka mida wanaingia ndugu jamaa na maharusi, tukawa tumemaliza. Nilimuuliza yule kijana kuwa niliambiwa tuko watatu kamati hii, mbona simuoni mtu mwingine? Akasema mwenzetu anafuatilia mambo ya usafiri, yalikuwa anasuasua. Nikasema sawa. Tuligawa vinywaji kwa wote. Mkaka akasema sijui kama vinywaji vitatosha, maana kule walikotunzia vipo vichache, labda ukaangalia na wewe uthaminishe. Nikasema sawa. Nilinyanyuka na kwenda huko store. Nilifungua mlango mara nikavutwa. Nilistuka nikapiga kelele, lakini aliniwahi na kuniziba mdomo. Jamani, alikuwa ni Rona. Sikubisha hata, nilitulia kimya. Akanitembeza hadi nikafika ukutani. Rona akasema, nakutaka sana Nei, nataka niwe mpenzi wako kama hakuna kesho. Mimi nilimtazama huku nikiwa nimesharegea kabisa, nikamkumbatia. Lakini kabla hajafanya chochote kwangu, mlango wa store ulifunguliwa ghafla. Nilitetemeka sana. Alikuwa ni yule kaka tupo naye kamati moja. Nilimsukuma Rona nikashusha gauni huku nikiona aibu kweli. Kaka yule akafunga mlango huku naye akiwa anaingia ndani. Rona akasema, Sanga, vipi mwanangu? Yule kaka alikuwa anaitwa Sanga. Akajibu, sorry mwanangu kwa kuwastua. Yule dogo aliyekuja naye Nei anamtafuta, anasema simu ya Nei inaita sana na alimuona eti akija huku. Akataka kuja, ndio nikamuwahi na kuja mimi. Nilistuka nikaanza kutoka nje. Rona akasema, Nei. Mimi nikasema naomba uniache wewe kaka, usinizoee kabisa, mimi ni mke wa mtu. Niongea hivyo kisha nikatoka. Angekuwa Manka, je, ningefanya nini mimi? Na yule ni ndugu wa mume wangu. Ila Rona jamani, mbona ananidatisha hivi? Niliwaza ujinga, lakini inabidi nimkimbie. Yule anajua ananitaka tu, alafu baadaye ataniacha. Basi ona Sanga naye wa Kariakoo kaona na lazima kajua kuna kitu. Najua atamsimulia mtu na mtu atamsimulia mwingine, yatazagaa. Itakuwaje mimi? Niliwaza sana huku natembea. Nilimfikia Manka akasema anko amepiga sana simu. Nikasema nilikuwa kuhesabu vinywaji. Akasema aha, sawa ungempigia basi. Nikasema sawa. Kiukweli sikutaka kuongea naye mimi, hivyo nikamtumia meseji kuwa nagawa vinywaji, naye akajibu poa basi. Nilitaka nikujulie tu hali. Mara ikaingia meseji nyingine kwa namba ngeni, nikaifungua, iliandikwa nakutaka ile mbaya Nei. Najua na wewe unanitaka sana pia. Mimi nina hisia kali sana na wewe Nei. Nimejizuia lakini nimeshindwa. Nakupenda sana Nei. Najua una mume wako lakini naomba unipe nafasi nikuoneshe dunia ya mapenzi ilivyo. Wewe ni sumu kali sana kwangu na tayari nimeshailamba. Nataka nife nikiwa kifuani kwako. Huu kumbi una vyumba vya kulala. Naomba uje chumba namba 16 tuongee. Nitakusubiri, naomba ujue niko tayari kwa lolote juu yako. Siwezi kukimbia hisia zangu tena. Mimi Rona. Jamani, nafanyaje sasa? Nilitamani kwenda lakini vipi akimaliza haja zake na kuniacha? Nikaona acha nimjibu, nikasema, hivi unanichukuliaje wewe? Unaniona mimi mrahisi sana kiasi naweza fanya mapenzi na wewe utakavyo. Nimeolewa mimi, niko na mume wangu na mheshimu, hivyo siji. Nikatuma akajibu, Nei, uko na mume wako lakini najua humpendi. Na Nei baby, hakuna kitu nimefanya hutaki Nei. Sijakulazimisha kitu na nakumbuka nilivyokushika tu. Tayari wewe ulikuwa na hisia juu yangu. Tunahitajiana kweli. Njoo tafadhali. Sio lazima kufanya mapenzi. Jua nataka kuongea na wewe. Kama hauji basi nitakuja mimi kukufuata hapo ili kila mtu ajue. Nilimaliza kusoma, ha, huyu nyie mbona vipi? Baada ya muda mfupi meseji nyingine iliingia WhatsApp, nikafungua, ilikuwa ni video toka kwake. Nilivaa earphones masikioni haraka nikaitizama. Nilikutana na kitu cha viwansi Rona alikuwa amenitumia. Basi mimi upwiru kanikaba bwana. Nikasema liwalo na liwe. Nilimwambia Manka nimetuma vinywaji, hakuna store, naenda kuvifuata mjini. Akasema sawa. Nilitoka nikamkuta Sanga kwa nje. Nikamfuata nikamwambia, Sanga, hakuna kinachoendelea kati yangu na Rona. Mimi najiheshimu, ila Rona alishindwa kuniheshimu. Sanga akasema usijali, kuwa na amani. Nikasema Naomba usije mwambia mtu tafadhali, si unajua mimi mke wa mtu eh. Akasema Nei, mimi ni mwanaume, ninakaba, uwe kuwa na amani tu, na Rona sio mtu mbaya ujue. Mtu akipenda unaweza jikuta umefanya kitu hujategemea. Nei, Rona anakupenda sana, mimi aliniambia kitambo, nikamshauri asifanyie kazi hisia zake, lakini sasa hivi kasema ameshindwa, maana amekuwa na wadada mbalimbali, hakusahau lakini ameshindwa. Mimi nakuomba msikilize mshikaji, mjue tu mnaishije, ujue maisha haya mafupi sana nyie, kuweni wapenzi wa siri basi mtayajenga. Nikasema Sanga, Rona hawezi siri, ona anataka mapenzi sehemu ambazo ni hatari jamani, store. Sanga akasema Nei, ukipenda huoni yote hayo, mapenzi upofu, hebu muonee huruma mtoto wa mwanamke mwenzio. Nikacheka nikasema yuko wapi kwani? Akasema sijajua, maana muda ule aliondoka, akasema hayuko poa. Nikasema haya, koja nikaongea na simu, naomba yule dogo niliyekuja naye mpe kampani narudi. Akasema usijali. Nilitoka nikazunguka moja kwa moja hadi sehemu ya vyumba, nikaulizia chumba alichoniambia. Nikaoneshwa nikaenda. Nilifika nikagonga mlango, Rona akasema ingia. Nikaingia, nilimkuta yuko kama alivyozaliwa kitandani. Nikamwambia Rona, nimekuja kuongea tu, vaa nguo zako bana. Rona alijifunika tu na shuka kakaa, akasema sawa mamtu. Mimi nilisimama ukutani karibu na mlango kabisa, nikasema he, shida yako nini sasa kwangu? Akasema nakupenda sana Nei, nakutaka sana na naomba unipe nafasi niwe katika maisha yako, nikupende tafadhali. Nikasema wewe si unajua nimeolewa jamani, na kwani hujui mke wa mtu sumu? Akasema naomba basi uje ukae hapa tuongee vizuri. Nikasema sikai mimi, hapa hapa panatosha. Akasema sasa mamtu, utasimama hapo kama mlinzi mpaka saa ngapi? Si utaumwa miguu mamangu. Aliongea huku anasimama kunifata muda wote, vitu vyake viko haehae. Nikasema naomba usinisogelee nitaondoka. Akasema mimi nafunga mlango na funguo tu jamani, kwani kuna shida? Alisogea akafunga mlango kisha akanikumbatia, nikawa tena mpole. Rona alinikamata vizuri na hatimaye nikajikuta tu nimefanya naye mapenzi. Tukapitiwa na usingizi. Hata tulikuja kushtuliwa baada ya mlango kugongwa kwa nguvu. Rona akasema nani? Tukasikia mimi mhudumu. Harusi imeisha, wameanza kutoka. Ulisema nikushtue kaka. Mimi kusikia hivyo nilikutupuka hata kuoga sikutaka. Rona akasema asante dada. Niliokota nguo zangu maana zilikuwa chini, nikaanza kuvaa. Rona akasema taratibu baby, jamani, una haraka ya wapi? Nikasema Rona niache, kumbuka nimekuja na ndugu wa mume wangu. Mimi harusini na nimekosa harusi nzima sababu yako, naomba usiongee niache. Akasema yupo na Asanga, kwani shida yako nini? Utaumia sasa. Nikasema kumbe mlipanga na Sanga iwe hivyo eh. Hivi unajua nini tumefanya lakini wewe? Mimi nimemsaliti mume wangu mbele ya ndugu yake. Unafikiri akiulizwa atasema nini? Rona akasimama akanisogelea, Nei mpenzi wangu, hebu punguza wenge, hata uoge basi. Harusi ilijaa watu, utamwambia ulikuwa upande wa store kusimamia vinywaji. Kwani shida nini? Hayo mawenge ndio utaharibu na ndo kwanza tumeanza mapenzi yetu Nei. Mimi mwenzako nimefika na nakutaka uwe wangu. Tulia tu. Hebu nenda huko, wewe huna cha kupoteza. Niache na hii ni bahati mbaya, haijijirudia tena. Niache niende mimi. Kaa mbali na mimi, sikupendi. Rona akacheka akasema unajidanganya baby. Hili penzi haliwezi kufa, utake usitake. Mimi nikamsonya, nikatoka mbio, hata viatu vyangu nilivalia nje ya room. Nilifika ukumbini, watu wote walikuwa wametoka. Alibaki Sanga na Manka tu wanakula. Nilivyoona nikasema nimechoka Sanga. Nimesimama store kama mlinzi, kumbe wewe uko huku. Akasema ndio, nilikutegea kidogo, si nilikuambia sijisikii poa. Kwani dada uliyekuwa naye yuko wapi? Nikasema yani sitaki hata kumsikia. Manka twende, Sanga tutaonana kesho. Akasema poa poa. Tuliondoka na Manka hadi parking kwenye gari. Kabla sijaingia niliangaza huku na huko, sikumuona Rona. Huyu ina maana kabaki chumbani ili iweje? Hapana, subiri. Nikachukua simu nikaandika ujumbe. Ulivyo malaya umebaki hapo ili uite malaya zako wengine. Nakuchukia sana wewe mtu. Nikatuma nikaingia kwenye gari nimefula. Hasira kwa nini kabaki kule?
Naam, Hivyo ndivyo ambavyo tunaimaliza sehemu ya 16 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Maimuna. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Hii ni Maimuna.